Tunapoangalia Bible study, hapo sio mwisho. Kufa kwa Yesu msalabani sio mwisho. Kumbuka alipokufa Ijumaa, naye kapumzika siku ya Sabato, lakini siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili, very early in the morning, Yesu kafufuka. Resurrection. Yesu tunayemwabudu anaishi, anaishi, aliishi, anaishi na ataishi milele. Praise the living God. So tunapoangalia maisha ya huyu Yesu, sisi tunasema nataka nimjue Yesu na nizidi kufahamu. Deeper and deeper, I want to know him. What is knowing Jesus? What is knowing Jesus? What is to know Jesus? It is not to know about Jesus, but to know Jesus. To know Jesus is to have relationship with him. Read with me the book of John chapter 17 verse 3. To know Jesus. Kumjua Yesu ni kuwa na uhusiano na huyu Yesu. 17 verse 3, and this is eternal life. Unisomee hiyo tafadhali. Nisomee hiyo. This is eternal life.
Yohana 17:3 inasema Biblia, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mstari wa 3. Ehe. Amen. And this is eternal life. Wakujue wewe na Yesu Kristo. Unapomjua Mungu na Yesu mwanawe, you have eternal life. Knowing Jesus therefore is eternal life. What is eternal life? It is knowing God and Jesus Christ. To know Jesus is to have eternal life. And it is not only to know about him, but to know him personally, to develop a personal relationship with him. Sasa ndugu yangu, najua ya kwamba ulikuwa unamjua Yesu, lakini sijui unajuaje huyu Yesu. Do you have that personal relationship with him? This personal relationship with him. Yesu huyu tunapoongea kuhusu uhusiano wake na yeye, uhusiano wake mimi naye, Wewe na yeye. Kama kuna kitu cha maana sana ni kumjua huyu Yesu. Na tunajuaje huyu Yesu? Tunamjua kwa kumwamini. Tunamjua kwa kufungulia milango yetu. Anasema, behold I stand at the door and I knock. Anapisha milango ya mioyo, anapisha. Na tunamkubalia kwa kumfungulia milango ya maisha yetu kwa imani. John 3 verse 16, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes. So kwa kumkubali tunamwamini, tunamkubali, tunamfungulia milango kwa kumwamini huyu Yesu. Huyu Yesu, Biblia inasema ya kwamba Yesu ndiye the express image. Remember the book of Colossians chapter 1 verse 17. Yesu huyu is the express image of the Father. Unapomwona Yesu umemwona Baba. John chapter 14 verse 9. Wanafunzi wakauliza, show us the Father, utuonyeshe Baba. Yesu akasema, yeyote ambaye ameniona ameona nani? Ameona Baba. God's character and love is portrayed in the life of Jesus Christ. Yesu akasema, he who has seen me has seen the Father. Yesu Kristo is the model of perfect humanity. Yesu Kristo ni nani? The perfect model. Ni kielelezo sawasawa. Kielelezo halisi. 1 Peter chapter 2 verse 21 is the perfect example. Alafu nataka sasa tuangalie. Nimeweza kuweka tu msingi maisha ya Yesu. Lakini huyu Yesu anaingia maisha yetu. Wapendwa, siku ya leo kanisa la Mungu, nataka nikukumbushe ya kwamba tunapoongea kuhusu maisha ya Yesu ni kwamba sisi wanadamu, the fallen human race, tuliangukia dhambini na tukakuwa mbali na Mungu, tukakuwa maadui. Kumbuka Warumi 5:8. Yesu kwa upendo wake akakuja kufia maadui. Christ died when we were yet sinners. Nataka uangalie maisha ya mwanadamu, kile kilichokuja ikakuja katikati yetu na Mungu. Isaiah chapter 59 Verse 1 ni dhambi, ni dhambi, dhambi, dhambi. Verse 1 and 2. Lakini mkono wa Mungu sio fupi likose hata kutuokoa. Tukatengwa mbali na Mungu. So dhambi ndio ilikuja katikati ikatutenga, tukawa maadui, tukawa mbali na Mungu. I like how the book of Ephesians puts it, the book of Ephesians chapter 2. Nasema ya kwamba tukakuwa wafu, we were dead in our sins. Tukakuwa wafu katika dhambi zetu. Lakini kwa upendo wa Mungu tukaletwa karibu. Habari njema ni kwamba hatuoni dhambi, tunaona Yesu aliyetutoa kwenye lindi la dhambi. Praise the living God. The life of Christ, therefore, is what? It is the foundation of the gospel. Hii isikupite tafadhali. Isikupite, narudia. The life of Jesus Christ is what? It is the foundation of the gospel. You will never mention the gospel apart from the life of Christ. Huwezi kuongea kuhusu injili bila Yesu. Hakuna injili bila Yesu. Acha nirudie, hakuna injili bila Yesu. Unapoongea kuhusu injili, habari njema, habari njema ni Yesu ndani yetu. Nataka upate hapo vizuri. Habari njema ni Yesu ndani yetu. Kwa kumkubali kwa imani. Kwa Yesu anapoingia ndani ya maisha yetu. Kwa imani, tunapomkubali damu yake. Hakuna mtu hapa ambaye amewahi kunywa damu ya Yesu, lakini aliamini damu ya Yesu. Kwa sababu hakuna ondoleo la dhambi bila kumwaga damu. Damu, Yesu akamwaga damu. Ni nini kilikuwa ndani ya damu? Hatujakunywa damu, but there was life in the blood. Life in the blood. Huwa tunapenda kuimba, there is power, power, wonder working power in the blood, in the blood of the Lord, of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is what? Power. Kuna uwezo, kuna nguvu katika damu ya Yesu. Maisha ya Yesu, kwenye ile damu iliyomwagika kuna power. Romans chapter 1 verse 16. Paulo akasema, I am not ashamed of what? Of the gospel. Because what is the gospel? The gospel is what? The power unto salvation to him who believes. I am not ashamed. Mimi sionei haya injili, maana injili iko na nguvu. Na hiyo nguvu ndio inatubadilisha. Aha, nataka ushike hapo. Hiyo nguvu inatubadilisha. Inatubadilisha. Kuna wapendwa wetu Waadventista wakasema, wakaimba wimbo inasema, anabadilisha, Yesu anabadilisha, oh, anabadilisha, Yesu anabadilisha. Kwa imani ukimtazama Yesu kumbe uwezo ambayo iko ndani, ile nguvu ambayo iko ndani ya maisha ya Yesu, tunapomkaribisha, tunapomwamini, ndiye inatubadilisha. There is power. Kumbuka sisi ambao tulikuwa wafu, kumbuka ile Waefeso 2 inasema tulikuwa wafu, tulikuwa tumekufa. Kwa sababu utukufu wa Mungu ilitoka kwa sababu ya dhambi. Sisi hatuwezi, sisi wenye dhambi hatuwezi. Sisi ni kama mtu maiti. Na nani atamwamsha maiti? Inabidi kuwe na power, kuwe na nguvu ambayo haitoki within, inatoka without, inatoka outside us. And that power is the power of the gospel, the power in Jesus Christ. Praise the living God. Alafu sasa hiyo power inafanya kitu kinaitwa regeneration. Aha. Regeneration, kufanywa tena upya. What is regeneration? It is to create anew.